Lakini wakati nikiwa kwenye mkutano wa kampeni pale Sheikh Amri Abeid, nilieleza kuwa sambamba na kufufua reli hii, tumepanga kununua mabehewa maalum ya kubeba mazao ya bustani, yani refrigerated wagon, ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani kama mboga mboga, matunda, viungo na maua ambayo yananunuliwa kwa wingi kwenye mikoa ya Arusha, yanazalishwa kwa wingi katika mikoa hii ya kaskazini. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu wana Arusha, kufufuliwa kwa reli hii kutasaidia sana kutunza barabara zetu, kwa sababu mizigo mingi ilikuwa ikipita kwenye barabara na barabara tumezijenga kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kudumu, lifespan ya barabara zetu imekuwa ikipungua kwa sababu ya uzidishaji wa mizigo. Nchi yetu imepiga hatua kubwa kwa miundombinu ya barabara. Hata hivyo, nyingi zimekuwa zikiharibika kutokana na kutumika na kusafirisha mizigo mizito. Tafiti nyingi zinathibitisha kuwa usafiri wa reli na meli ndiyo sahihi kwa kusafirisha mizigo mikubwa umbali mrefu. Na hii ndiyo sababu hivi sasa tumeamua kufanya upanuzi mkubwa wa bandari zetu, bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na bandari ya Tanga. Tunataka mizigo inayokuja Arusha na Moshi isishushwe bandari ya Dar es Salaam, bali ishushwe kwenye bandari ya Tanga na kisha iletwe Kilimanjaro, iletwe Arusha na nyingine itumike pale pale Tanga. Na hii itapunguza gharama, lakini itaongeza ajira kwa vijana wetu na Watanzania wetu.